Yangu. Kitu ya kwanza, mi tangu nikuja huku naambianga bwanangu tuende kanisa, anakataa. Juu anasema anasikia vibaya, excuse ni mingi. Pastor leo nimemleta na amekubali, ako huko nyuma.
Mupigie makofi mazuri. Huyo ni rafiki yangu. Rafiki, nipungie mkono kama uko mahali tu, nipungie mkono namna hii rafiki yangu. My friend? Yes, huyo ni rafiki yangu. Baba Mungu akubariki. Yes.
Muendelee kukuja kanisa na mkiamini Mungu. Mungu anafanya miujiza na atatenda makuu.
Amen. Nimesikia vizuri. Hata leo naona umeongeza kilo. Hehe. Wow, that's great. Mungu abariki huyo ndugu. Niliwaambia atakuja kanisani maana si mbaya. Mungu ambariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena.
Amen. Amina.
Nami namshukuru Mungu. Nawaambia wapendwa, kila ambacho nakiombea uombe ukiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi nimeona Mungu amenitendea mema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nahitaji ndoa sana tena heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simulione ilitendeka. Mbarikiwe sana na Mungu anawapenda pia nyinyi, muwe na imani ambacho mnaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiomba Mungu sana na umwambie, unalazimisha, unaambia Mungu ukimwangalia kama mwenye unamwangalia, unamwambia Mungu ninataka kitu fulani na nakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nakitaka na nilikipata. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana.
Unasikia vizuri? Mpaka ndani ya roho.
Vizuri sana. Mpaka.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe hujui vile anasikia vizuri. Na mzee yako hapa hii hajatoa ushuhuda kama alikuwa anataka bibi. Mzee yako na vituko sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Hii mwezi ikianza, kuna nilipigiwa simu nikaambiwa brother yangu ni mgonjwa na ameoza, figo zote zimeoza, anafaa afanyiwe operation before mwezi iishe. Nikakuja Sunday, pastor akasema kama kuna mtu amesikia habari mbaya akuje huku mbele. Mi before nikuje mbele nilijiuliza, sasa mtu ako Uganda na mi niko Nairobi, nitamuombea aje apone? Nikasema ni Mungu tu, acha niende. Nikakuja na pastor akatuombea. Brother yangu alinipigia simu mwenyewe akaniambia, Penina, niko sawa na nimeenda hosi wakapima wakasema niko sawa, sina shida yoyote. Nashukuru Mungu.
Amepona kidney.
Alipona, aliniambia ako sawa na alikuwa ameshaambiwa anafaa fanyiwe operation before mwezi iishe, figo zilikuwa zimeoza zote. Lakini after maombi alinipigia simu akaniambia ako sawa, hana shida yoyote.
Yesu ni Mungu. Unaona mwingine hataki kupiga makofi, sauli yako. Amepona. Upige makofi usipopiga makofi, amepona.
Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa maana ametenda maajabu, mbali amenitoa. Niko na ushuhuda mbili, Pastor. Shuhuda ya kwanza, ile kazi nilifunguanga watu waliendanga na madeni zangu, lakini nimekuwa nikiombea hii kitu, nakuja hapa tunaomba, nimeona wameanza kunitumia pesa zangu. Nashukuru Mungu. Ushuhuda ingine, Pastor, mama alipiga simu kutoka nyumbani, ng'ombe imelala chini, ikuli siku 4.
Nisaidie mahali atakuja.
Ng'ombe imelala chini, hata kukunywa maji ni shida na isimami. Nikakuja tukaomba na pastor. Mama amepiga simu jana, ng'ombe iko sawa, imepona na inakula na inatoa maziwa vizuri.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu. Pia huyo. Songa hapa please.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niseme ya kwamba nimeokoka jioni mchana wa leo na Kristo ndio Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Niseme ya kwamba mimi ni mkazi wa Kisii Town. Majina yangu naitwa Mama Helen ama Mama Sophie. Niseme ya kwamba wao ndio wamenileta upande huu.
Haya.
Na wamekuwa wakiniambia kuhusu hii kanisa, na mimi nikasema nitajifunga nifike nikaone mahali watoto wangu wanashiriki. Bwana Yesu.
Umetoka Kisii.
Mimi natoka Kisii Town, na kuna wakati nilikuwa mgonjwa na walikuwa wananidirect na pastor, na pastor tunaomba kupitia simu. Nashukuru Mungu kwa sababu katika hali hizo zote nimeona mkono wa Mungu, ni kwa sababu pia nimepona. Wacha Mungu wa amani aweze kuwabariki, awatende mema.
Na tuzidi kukaa kwa Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 91, tukisoma hiyo yote kwenda chini, inasema ya kwamba wale watakaomtegemea Bwana, watakaokaa chini ya ulinzi wa Mungu, watakapovikwa mabawa za Bwana, hata kama mauti yatakuwa, hata kama mishale itarushwa mchana na usiku, wao hawatapatwa na chochote. Niseme ya kwamba nitatoka mahali hapa hiyo wiki itakayokuja, nitaelekea kwangu kule Kisii, na kweli nimefurahia kwa sababu nimeona watu ni wengi, na sadaka ndio nimeona mmeweka hapa, haikunifurahisha. Inatakikana tupate kikapu cha kuweka sadaka mahali hapa, kwa sababu sisi ni matajiri na sisi ni watu wa Mungu. Vitu zetu hatutaweka chini, tutaweka ndani, kwa sababu Mungu ndiye tuko ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Natoa shukurani kwa sababu Mungu amenitendea.
Amen. Amen. God bless you. Thank God. God bless you so much.
Hata Mungu nipatia salamu, lakini Mungu.
Yaani wamama hamtaki kupeana salamu, mko na vituko. Lile tuko hapa mbele na wewe unajuanga vile bana salamu zinapewanwa, hutaki kupeana salamu. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi mchana wa leo namshuhudia Mungu kwa yale amenitendea. Nimesimama nishuhudie mke wangu kwa sababu amekataa kushuhudia. Mimi naona ni kama ushuhuda kwangu. Kabla nimlete hapo alikuwa ni mgonjwa, kaenda hospitali akapimwa. There's this thing ilikuwa inatusumbua like pregnancy. Kaenda hospitali akaambiwa ako na what we call hormone imbalance.
Hormonal imbalance.
Yes, something like that. Akaambiwa hawezi shika mimba, so sijui hiyo inafanya nini. Wakati nimleta hapo, pastor akaongea na yeye akamwambia enda uniletee mjukuu. Nikajiuliza ndani yangu kenye tuliambiwa hospitali na kenye pastor anasema, how is it going to work? Sijapata muda nikuje nielezee pastor hiyo, nikasema tu acha Mungu afanye nini atende. Tukarudi kwa nyumba, tumesumbua na hilo jambo sana mpaka ilikuwa karibu nikafika mahali nikamwambia wewe sasa enda, sababu nikifikiria ile maisha nilikuwa nimepitia with my past life relationship with whatever happened, nilikuwa namwambia kila wakati I need something to make me smile again. Sasa juzi tukiwa kwa nyumba, before that tukaenda hospitali tukapima na daktari alikuwa mgonjwa, akaambiwa, tukaambia daktari tulienda tukapimwa, akaambiwa ako na hii na hii. Huyo jamaa akatuambia mwenye aliwaambia hivyo hakuwapima na hakuna kitu kama hiyo. Na kama hakupima hakuna kitu kama hiyo. Mpate nafasi mkuje niongee na nyinyi, niwapee advice venye mnafaa kuishi. Hatukuenda bado. Sasa juzi nikiwa kazi amenipigia simu akaniambia anasikia mgongo na tumbo inaniuma. Nikamwambia kama umezidiwa fanya nini, enda hospitali. Akaniambia hapana, kuja jioni tuende. Nikuja jioni tukaenda kupimwa, akaambiwa uko na shida ya infection, tumekupea dawa na pia pregnancy is positive. Unafaa kuanza kliniki.
Yaani haya mambo yote anaongea bibi yake anaandika chini. Uko na secretary mzuri. Wapigia Yesu makofi mazuri.
Yeah, sasa nilimwombea, anapenda kulala sana, hata leo nimwamshe tukuje church, bado anasinzia.
Si yeye analala, ni mtoto analala. Wacha ujinga.
Umwombee pastor, analalamika sana mgongo na tumbo.
Hii anapona leo.
Amen.
Ukiona mama ako na mimba na analala, sio yeye, ni mtoto analala ndiye akue mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na ushuhuda, nimeshinda nikikusumbua kuhusu brother yangu.
Songa.
Sasa I think the last week Sunday sikuwa, the other one nilikuwa. Kuna jamaa alisema hapa umuombee aende apate kazi ya polisi. Mimi nikasema guy, si hiyo ikuje ikae kwa brother yangu. Alienda field na aliweza kuchukuliwa, sasa yuko training. Nashukuru.
Wale wa nyuma mupigi makofi, mko stori zenu. Nyinyi kaa kwa stori zenu. Unaona vile mko kwa stori zenu na mko kwa simu. Sisi tunaendelea kubarikiwa. Ingelikuwa uconnect na hiyo baraka.
Bwana asifiwe. Mimi hata huyu mama ametoka hapa, pia mimi nimetoka Kisii kama yeye.
Haya.
Umetoka Kisii kama mwenye ametoka hapa sasa hivi.
Mimi pastor ni yule nilikuja hapa ngakuelezea shida zangu. Hata juzi sasa ni mimi nilikupigia simu. Mimi kuambia mimi nilikuwa mgonjwa, hata nilikuwa nikakuwa mgonjwa kusikia mimi niko hosi. Hata kuna siku moja soso yangu alimekufa, nilisikia asubuhi tukiwa na yeye, nikamuuliza soso, kwani kuliendaje? Akaniambia mjukuu usijali. Kuna mtoto wangu mkubwa, nilikuwa mgonjwa, juu mimi sikuwa najua iko aje. Nilikuwa saa zingine nikiamka asubuhi nikampata pia yeye tuko na ozi na yeye.
Haya.
Kakuja hapa,
Yaani uliamka asubuhi ukapata wewe ni mgonjwa uko hospitali na mtoto wako ako hospitali.
huyu mtoto nilikuwa mgonjwa. Saa zingine unajua nilikuwa nakuwa mgonjwa, sitambui venye niko.
Yaani hujitambui.
Venye nilikuwa mgonjwa lazima yeye alie, nikipelekwa hosi twende na yeye. So nikakuja hapa nikaongea na pastor. Pastor akaniambia wewe enda na utapona. Nikaenda, mimi nilikuwa natumia madawa kila siku. Siwezi lala bila kunywa dawa. Venye nilikuja hapa, hata pastor ni venye nilikuelezea kikazi ndio sipataki nafasi. Ni mimi. So nikakuja hapa, nikaongea na pastor. Venye hii church ilikuwa inaanza kujengwa huko nyuma, nilikuja ndio nilikuwa hapa. Venye ilikuwa inapanuliwa, nikaambia pastor, akanipatia pasa, nikaenda nayo pasa, pasa yangu nilipeana ikakuja. So kutoa ushuhuda, mimi hakuna kwa mganga sikuenda. Pastor, nilikuja hapa nikatolea pastor manguo zangu, hakuna mahali kwa mwili zangu sitakatwa.
Unasikia hiyo kweli?
So nilikuja hapa tukaongea na pastor. Pastor akaniambia kuanzia leo utapona. Na pastor kuongea niko sawa.
Uko sawa.
Yeah. Asante sana.
Ongoja, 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 ongoja. Unasikia anasema hakuna kwa mganga ambaye hajaienda. Alitoa nguo akanionyesha vile amechanjwa na hajapona. Na sikumwombea mambo mengi. Nilimwambia nenda kwa jina la Yesu upo. Shida hajakwambia ugonjwa wake ilikuwa nini. Acha tuambie ilikuwa shida gani.
Mimi penye mimi nilioa 2013. Mtoto wangu saa hii mkubwa wa grade 9. So ilifika 2023 mimi ngastukia saa zingine nilikuwa naambiwa, nilikuwa nakimbia kama mwendo wa simu. Kama tulikuwa tunalala, ikifika saa 6 ya usiku mimi nastukia naanza kupiga nduru. So mamangu akauza hata ng'ombe. Nisaipeleka hata Ukambani kwa mganga na sikupona. Asante pastor.
Na mchawi aliyekuwa anakuroga abebe mzigo wake. Wale mko hapa ndani, amini Yesu yuko. Hata kama uko na shida leo, kwa jina la Yesu ninanena neno moja, hiyo shida ikuachilie.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu, natoa ushuhuda ya next Sunday.
Ah?
Ya Sunday ya
Ongoja, ongoja. Wewe uko mbele. Aya, yani asafika Sunday kabla hatujafika yenyewe. Hii.
natoa ushuhuda ya last Sunday.
Oh. Nimeshangaa kwani wewe ushafika? Unaweza ya kuna watu hatuko na wao hapa, wao wako December. Karibu.
Namshukuru Mungu. Pastor alisema tutoe sadaka ya 1000, nikafinya simu yangu nikapata sina. Nikaongoja tena akasema tutoe ya 500, nikaamuka. Lakini kuamuka nilikuwa na nikasema niko na hii peke yake, wacha tu roho ingine ikaniambia kimbia utangulie kwa madhabahu. Nikakuja kwa madhabahu nikatoa sacrifice. Sikuwa najua kama mama yangu anaenda anakufa. Sasa pastor ndiye akanipea mic, nikasema nitasema nini? Pastor akaniuliza mama yako ako sawa?
Nikamwambia ako sawa, lakini pressure ilikuwa imepanda juu. Hata pastor sikuwa anajua kama ulikuwa unajua kama tumesafiri, lakini ile next Sunday ninashukuru Mungu, mama yangu saa hii ako na nafuu. Nashukuru Mungu sana, saa hii ako na nguvu.
Wewe usijali, anaongea last Sunday, si wewe uelewe hivyo.
Ni vile niko na furaha sana mpaka nashindwa hata kuongea.
Hata next Sunday tutakuwa na furaha, haina shida. Piga Yesu makofi mazuri. Yeye hasa tabiri kuhusu next Sunday kutakuwa na baraka hapo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ushuhuda yangu, nilikuwa naumwa na tumbo sana juzi nikikuja hapa. Ile pastor alinifanyia maombi, jana nilikuwa na uchungu lakini nikakuja tena pastor akanifanyia maombi. Sasa niko sawa lakini mgongo ndio inakata.
Hiyo nayo imeisha kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mchungaji, niko na furaha sana kwa maana nakumbuka wiki ingine, ile wiki iliyofuata wakati kulikuwa na harusi hapa, nilikuja Tuesday tukaongea na wewe pale, ingawa wakati watu walikuwa wanatoa ngiri moja hapa, mimi sikutoa, niliumwa sana kwa roho, sikuwa naye. Lakini wakati nilienda nikaongea na mama watoto, akanituma akaniambia ile tumepata mpelekee. Nikakuja nikaongea na wewe pale, nikakuja hapa nikatoa 500, na hapo mbeleni mjukuu wangu nilikuwa nimemtolea ngiri moja. Hiyo wiki ya harusi ilikuwa hapa, nilitafutwa kuanzia Thursday, ikifika saa 7 wakanipata. Nikaenda nikaongea na wao, wakanituma mbali, hao wengine walikuwa wanatakikana. Nikaambiwa kuna barua nataka ubadilishe hapa Monday, hii barua zinaenda na mjukuu wako ni mmoja katika hiyo list. Tukaenda tukabadilisha, nikawapelekea. Nashukuru Mungu kwa maana shule zikifunguliwa anarudi shule. Asante sana.
Amen. Sikufunguliwa, anasoma free scholarship.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na furaha sana, niko na ushuhuda. Tangu nikuje hii kanisa nimeona mabadiliko. Pastor, nilikuja last week hapa, mamangu alikuwa mgonjwa mguu ulikuwa imefura, akapelekwa hospitali, lakini saa hii vile naongea ako mzima, anatembea. Asante sana.
Piga Yesu makofi mazuri.
Oh, Mungu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mgeni hapa, nilikuja leo. Nilikuwa mgonjwa last week, nilikuwa mgonjwa. Niko na ugonjwa mara mbili. Ugonjwa wa kwanza niko na sukari, na nilienda na kapimo niko na ugonjwa wa roho.
Uko na ugonjwa mara mbili. Wa kwanza sukari, wengine wa roho.
Wa kwanza sukari, wa roho. Sasa wakati rafiki yangu aliniambia nikuje kwa hii kanisa, nilifika kwa hii geti, nilikuwa na choma mwili mzima.
Oh, ulifika kwa hii gate ulikuwa unachomeka mwili mzima.
Wakati nilifika pale nikaona kama nimesikia mzuri. Hata wakati nilitoka kwa watoto wangu niliwaambia wacha tu niende kwa hii kanisa nitafute. Rafiki yangu akanileta akanionyesha ni pale. Nikaingia. Wakati ulianza kuomba nikaona kama mwili yangu nimepata nafuu. Na nashukuru Mungu, huyo ugonjwa itaisha kuanzia leo.
Kama umesikia vizuri na uchomeke imeenda.
Nasikia mzuri.
Amen.
Hata nilikuwa na last week, nilikuwa wakati nilitoka hospitali nilifanya niuze vitu zangu zote ili niende India niende kutibiwa. Lakini naona wakati niliambiwa nikuje kwa hii kanisa naona nitapona, na nimebarikiwa na watoto wawili. Na wakati niliachiwa walikuwa wadogo sana.
Mama yuko?
Mama yuko, aliniacha.
Alikufa?
Alienda kwa mwanamume mwingine.
Oh.
Lakini msichana wangu mkubwa sasa amemaliza form 4 na nilikuwa nahusika na hasira, sasa nimeshikwa na huu ugonjwa, huyu mtoto atasoma namna gani? Lakini venye naona, venye nimekuja na venye nimesikia atasoma, na Sunday nitakuja nao uombe.
Naomba unisikilize vizuri. Alikuwa ameuza vitu zake zote apelekwe India kutibiwa ugonjwa wa roho na ugonjwa wa sukari. Ako na watoto na mke alimwacha. Bila ameingia hapo, hakuna mtu amemwombea. Ameingia hapo, alikuwa anawaka moto kila mahali. Amesikia amepoa. Na hivyo ndivyo huo ugonjwa umeondoka na kuwe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Nimeshukuru.
Amen.
Nitaendelea kushiriki na nyinyi.
Amen.
Nimefurahia. Hata madam Pastor wenye uliomba, hata nilitansi hapo nikaona kama hewa inanipiga mzuri.
Ulitanzania ukasikia wewe inakupiga mkuu vizuri.
Hewa ilikuwa inanipiga mzuri kwa sababu wakati nilikuwa hospitali sielewi. Wakati nilipelekwa sielewi, nilienda kazi sielewi. Wakati nilipima sasa nikakuwa kama nimo na mawazo. Lakini
Hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Nawaambia madhabahu yenye nguvu, hata usipoombea ombewa, ukiingia hapo ndani unatoka na baraka zako. Wale wana wa hii madhabahu, hata nisipokuwekelea mkono, bora uliingia hapa, unatoka ukiwa umebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elizabeth. Mi nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa hii mwaka mzima. Nimeona tu Mungu pekee. Kupitia hii madhabahu nimejengea mamangu nyumba kubwa, mpaka hata majirani walikuwa wanakuja mpaka wanashika mgongo wanauliza, nani amejenga hii nyumba? Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu. Kuna kijana wangu ako shule amelipiwa school fees ya hii semester 46,000 yote. Nimepeleka msichana shule, hata sijui hiyo pesa inatoka wapi, lakini ni kwa hii madhabahu. Ninashukuru Mungu sana ambaye amenileta kwa hii madhabahu, mbali amenitoa. Nilikuja kwa hii madhabahu kama ninalia. Nilikuwa naenda kwa ofisi huko juu kuona bishop, natoka pale kama ninalia, lakini madhabahu imenitetea. Saa hii hata mimi nimeheshimiwa, nashukuru Mungu sana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yale amenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale ameyafanya kwa nyumba yangu siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale